Habari za saizi wapendwa, karibuni tena tujifunze kwa pamoja kuhusu na somo la leo linalohusu kwamba je, huwa unaiamuru asubuhi yako? Huwa unaicommand siku yako inavyoanza? Na tutasimamia mstari kutoka kitabu kile cha Ayubu, Ayubu sura ya 38 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, je, umeiamuru asubuhi tangu siku zilipoanza? Umeyajulisha mapambazuko mahali pake? Je, wewe huwa unaiamuru asubuhi yako? Huwa unaiamuru siku yako jinsi inavyoanza? Huwa unaiamuru? Huwa unaisemesha? Neno la Mungu linasema kwamba kuna uzima na mauti katika ulimi. Katika kinywa kile kile kinatoka laana na baraka. Je, wewe katika kinywa chako siku yako inapoanza unaitamkia nini siku yako? Unaamuru vitu gani vitokee katika siku yako? Kama wewe ni mfanyabiashara, unaamuru vitu gani vitokee katika biashara yako siku yako inapoanza? Unaamuru vitu gani vitokee katika kazi yako kama wewe ni mwajiriwa na mfanyakazi? Unaamuru vitu gani vitokee kwa familia yako? Unaamuru vitu gani vitokee kwa watoto wako wanapotoka nyumbani kwenda shule? Kwa hiyo leo neno hili la leo linatukumbusha kwamba tunayo mamlaka ambayo Mungu mwenyewe ametupa kwamba ya kuweza kuamuru, kwa sababu amesema kwamba kuna baraka na laana katika ulimi. Kwa hiyo tutamke baraka. Siku yetu inapoanza, anza kutamkia siku yako baraka. Usinyamazie siku kimya inapoanza. Unapoamka, tamka baraka. Tamka baraka. Tamka kwamba siku yangu ya leo itakuwa siku ya neema. Biashara yangu ya leo nitafanikiwa, nitauza, sitarudi nyumbani mikono mitupu. Ninakwenda kinyume na kila hasara, na kwenda kinyume na kila utapeli, na kwenda kinyume na kila matumizi mabaya ya pesa siku ya leo. Nitatumia pesa zangu vizuri. Ninakwenda kinyume na kila laana, kila balaa, kila mikosi ya kila namna. Ninaibariki siku yangu, ninaibariki biashara yangu, ninaibariki asubuhi yangu ikawe njema, ya amani, ya furaha, ya mapatano, ya utulivu, ya neema, ya mafanikio, ya utu wema, ya uchaji Mungu. Nikayatende yale ambayo yanampendeza Mungu, nikayatende yale ambayo yanawapendeza wanadamu. E Mwenyezi Mungu, siku ya leo na asubuhi ya leo kanivishe kibali, kibali cha upendeleo, upendeleo juu ya kazi yangu, upendeleo juu ya biashara yangu, upendeleo juu ya familia yangu. Bwana ukanifadhili kama ulivyomfadhili Yusufu, akapata kibali kila alipokwenda, akafanikiwa katika kila alichokuwa anafanya, japokuwa alikuwa kwenye nchi ya ugeni. Semesha siku yako. Somo la leo linatukumbusha kwamba Mungu ametupa mamlaka ya kubariki na kulaani. Kwa hiyo tunatakiwa tutumie mamlaka hayo katika kubariki. Katika kinywa kile kile kinatoka laana na baraka. Tutumie vinywa vyetu kutamka baraka. Tutumie vinywa vyetu kubariki. Tuamuru mambo mazuri yatokee kwenye kila siku mpya inapoanza. Kwenye kila asubuhi mpya tutamke baraka, tutamke mafanikio. Kwani ukitamka tunapungukiwa kitu gani? Ukitamka unapungukiwa kitu gani? Ukitamka mpendwa, haupungukiwi na chochote. Neno la Mungu linasema, je, huwa unaiamuru? Huwa unaiamuru siku yako? Huwa unaiamuru asubuhi yako? Mpendwa, mimi na wewe, Mungu ametupa mamlaka. Hivyo tuwe tunaamuru siku yetu, tuwe tunaamuru asubuhi yetu, na Mungu atatubariki. Na vile ambavyo tumeviamuru na tunavyovitamani vitokee katika siku yetu na katika kila asubuhi mpya tunayoianza, basi kwa hakika vitatokea, kwa sababu Mungu ametupa hayo mamlaka katika vinywa vyetu kwamba kuna baraka na laana. Basi tutamke baraka, tuamuru asubuhi yetu kama ambavyo Mungu alivyokuwa anamwambia Ayubu kwamba huwa unaiamuru asubuhi yako, Huwa unajulisha mapambazuko mahali pake. Ni lazima ujulishe mapambazuko kwamba unataka nini. Ni muhimu sana ujulishe kwamba asubuhi yako unataka nini kwenye hiyo asubuhi, unataka nini kwenye hiyo siku yako itokee. Ukiomba mema hautapungukiwa na kitu. Kuomba tu, kutamka Hautapungukiwa na kitu. Kwa hiyo somo la leo linanikumbusha, linatukumbusha mimi na wewe kwamba tuamuru mambo mema yatokee asubuhi yetu na kwenye siku zetu, kwenye kila siku mpya tunayoianza, kwenye kila asubuhi mpya tunayoianza, tutamani mambo mazuri yatokee, tutamke mema, tuamuru mambo mema kama ambavyo neno la Mungu linasema katika Ayubu 38 mstari wa 12. Mwenyezi Mungu akubariki sana sana. Naamini kwa kupitia somo hili tumejifunza kwamba Mungu ametupa mamlaka ya kuamuru katika kila asubuhi na katika kila siku mpya, kwamba tunaweza tukaiamuru asubuhi, tunaweza tukaiamuru siku na ikatii, kwa sababu Mungu ametupa mamlaka. Mwenyezi Mungu akubariki sana sana, ukawe na wakati mzuri. Amen.